Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Nikukumbushe kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hiki ndicho ambacho hukijui kuhusiana na tukio la binti Swalha Salum mwenye umri wa miaka 28 aliyepigwa risasi. Tukio hilo lililotokea Mwanza linasimuliwa na mtoto mwenye umri wa miaka 15. Mtoto mwenye umri wa miaka 15, jina linahifadhiwa, amesimulia jinsi alivyobaini mwili wa dada yake Swalha Salum mwenye umri wa miaka 28 ukiwa kitandani ukivuja damu baada ya kupigwa risasi nyingi. Akizungumza nyumbani kwao eneo la Kirumba jijini Mwanza, mtoto huyo amesema kabla ya kuingia chumbani na kuukuta mwili huo, yeye na mwenzake waliokuwepo nyumbani muda huo walisikia milio ya risasi kadhaa. Anasema kabla ya tukio hilo lililotokea usiku wa Jumamosi Mei 28 ya mwaka 2022, marehemu dada yake na mume wake aliyemtaja kwa jina la Saidi Oswayo walikuwa na ugomvi, huku sauti za majibizano zikisikika kutoka chumbani. Wawili hao walifunga pingu za maisha Disemba 31 ya mwaka 2021. Akieleza anasema, mimi na msaidizi wetu wa nyumbani tulikuwa tukiandaa chakula cha usiku. Tuliwasikia wakizozana kwa karibu nusu saa, ndipo tukasikia milio ya kwanza ya risasi. Nilikimbilia chumbani kwao na kubisha hodi, lakini hakukuwa na jibu. Nikaamua kuondoka. Anasimulia mtoto huyo akiendelea. Muda mfupi baada ya milio ya kwanza ya risasi kulisikika milio mingine, na niliporejea tena kugonga mara ya pili mlango wa chumbani kwa wanandoa hao, shemeji yake alitoka na kumtuliza kuwa hakuna tatizo na kumtaka kuendelea na shughuli zake. Akieleza, shemeji aliniambia wana mkwaruzano kidogo kutokana na dada ambaye sasa ni marehemu kutopokea simu yake zaidi ya mara 37. Anasema baada ya maelezo hayo ya shemeji yake aliamua kurejea jikoni, lakini ghafla ilisikika milio zaidi ya risasi, huku msaidizi wao wa ndani akimshauri waondoke eneo hilo, ushauri ambao aliupinga kwa kuhofia usalama wa dada yake aliyekuwa chumbani kunakosikika milio ya risasi. Niliporudi jikoni nikakaa kidogo tu, nikasikia tena risasi zikilia, nikasikia tena ya nne. Nikatulia jikoni. Ningetoka pale huenda shemeji angekuwa na hasira na mimi angenipiga. Nikatulia kimya. Baada ya kusikia mtu anafungua mlango kuchungulia, nikaona shemeji anafungua mlango akiwa ameshika bastola mkononi. Anasema na kuongea. Nilipoona hivyo niliingiwa na hofu ya usalama wa dada na kukimbilia chumbani ambako nilimkuta amelala kitandani akiwa anavuja damu nyingi. Anasema alikimbia nyumba ya jirani kuomba msaada, lakini walisita kufika wakidai shemeji yake ambaye ni mtuhumiwa na mauaji hayo aliwazuia majirani kuingilia migogoro kati yake na mke wake. Baada ya kukosa msaada wa majirani, nilikimbilia madereva wa pikipiki ambao walitoa msaada wa kumkimbiza hospitalini. Bodaboda walitusaidia kupiga simu polisi waliofika muda mchache na kumkimbiza hospitali. Wakati ndugu wakielezea uwepo wa mgogoro wa muda mrefu kati ya wanandoa hao, Chanagenge Kilosa, mmoja wa marafiki wa mtuhumiwa Oswayo, ameiambia Mwananchi kuwa hajawahi kusikia taarifa zozote za ugomvi huo. Mimi na Oswayo tumekuwa marafiki kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Sijawahi kusikia taarifa zozote kuhusu mgogoro tangu walipofunga ndoa. Hili tukio limetuacha na maswali mengi, amesema Kilosa. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, Maili Makoli, Amethibitisha kutokea tukio hilo na kwamba uchunguzi unaendelea ikiwemo kumsaka mtuhumiwa aliyetoweka baada ya kudaiwa kufanya mauaji hayo. Polisi tunaendelea na uchunguzi wa kina kuhusu tukio hilo ikiwemo msako dhidi ya anayetuhumiwa kuhusika na mauaji hayo. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Bugando kwa uchunguzi zaidi, amesema kaimu kamanda huyo. Kuhusu idadi ya risasi, Kamanda Makori amesema jeshi la polisi litatoa taarifa za kina baada ya uchunguzi wa awali wa mwili wa marehemu kukamilika. Nini maoni yako kuhusiana na mtiririko wa visa vingi ambao unatokana na visa na wivu wa mapenzi kupelekea wapenzi kuuana ama kutendeana matendo ya kikatili? Dondosha maoni yako kwenye comment section. Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Nikukumbushe kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hiki ndicho ambacho hukijui kuhusiana na tukio la binti Swalha Salum mwenye umri wa miaka 28 aliyepigwa risasi. Tukio hilo lililotokea Mwanza linasimuliwa na mtoto mwenye umri wa miaka 15. Mtoto mwenye umri wa miaka 15, jina linahifadhiwa, amesimulia jinsi alivyobaini mwili wa dada yake Swalha Salum mwenye umri wa miaka 28 ukiwa kitandani ukivuja damu baada ya kupigwa risasi nyingi. Akizungumza nyumbani kwao eneo la Kirumba jijini Mwanza, mtoto huyo amesema kabla ya kuingia chumbani na kuukuta mwili huo, yeye na mwenzake waliokuwepo nyumbani muda huo walisikia milio ya risasi kadhaa. Anasema kabla ya tukio hilo lililotokea usiku wa Jumamosi Mei 28 ya mwaka 2022, marehemu dada yake na mume wake aliyemtaja kwa jina la Saidi Oswayo walikuwa na ugomvi, huku sauti za majibizano zikisikika kutoka chumbani. Wawili hao walifunga pingu za maisha Disemba 31 ya mwaka 2021. Akieleza anasema, mimi na msaidizi wetu wa nyumbani tulikuwa tukiandaa chakula cha usiku. Tuliwasikia wakizozana kwa karibu nusu saa, ndipo tukasikia milio ya kwanza ya risasi. Nilikimbilia chumbani kwao na kubisha hodi, lakini hakukuwa na jibu. Nikaamua kuondoka.